Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwenye mchezo. Msitake kwenda kucheza na Yanga mkawa mnapishana. Mkitaka kuifanya mechi ya kupishana, kwa bahati mbaya sana nafikiri hapo mshindi atakuwa ni mmoja tu. Mpango uwe ni kama ule, ijue nafasi yako. Siku zote unapoingia kwenye mechi, chagua vita yako. Jijue wewe ni nani na unayekutana naye ana uwezo kiasi gani. Then sasa uwe na mipango mingine ya ziada kutokana na aina ya wachezaji ulionao, basi unaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo pengine ukilinganisha na mpinzani ambaye anaweza akawa amekuzidi pia uwezo.
Mara nyingi kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Yanga mara nyingi tunamuona Feisal Salum akionyesha kiwango kikubwa, hasa tukiona baadhi ya mechi anawafunga. Kipi ambacho Yanga wanatakiwa wakichunge kutoka kwa Feisal Salum
Unajua Feisal ni mchezaji ambaye ukimtizama mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye kwanza amekuwa na consistency ya kufanya vizuri dhidi ya timu nyingi kiukweli. Lakini nafikiri ukimtazama Fei msimu huu ni kama vile majukumu yake yamekuwa tofauti zaidi na msimu uliopita.
na msimu uliopita?
Msimu huu Fei amepewa majukumu zaidi ya kuwa mtengenezaji, na ndio maana hata kwenye ukienda ukitizama takwimu zake za magoli ana magoli 4, kitu ambacho si kawaida kwa Fei ambayo tumemzoea, lakini ni kutokana na aina ya majukumu. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku unapokwenda kukabiliana na mtu kama Azam FC, nafikiri unajua shida ni kwamba unaposema umwangalie mtu mmoja, kuna Sila, kuna Nado, kuna Saadun.
Na majukumu. Kuna mwingine, kuna Sila.
Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri kuwa kuna mpango wa kujaribu kuangalia tunaidhibiti vipi ile safu ya ushambuliaji yote, kwa sababu unaposema umwangazie huyu, kumbuka kwamba unapokuwa na mtu kama Zidane, Zidane ni rana muda wote anakimbia, au ndo wachezaji ambao wanapokuwa hawana mpira wanakuletea matatizo. Bora hata huyo Fei ambaye atapokea mpira utajua kabisa huyu anataka mpira mguuni, maeneo yale, maeneo yale. Yule ambaye muda wote anakimbia tu bila mpira, au ndo waogope. Sasa Azam wanao wawili kwenye kikosi, una Sopu, una Sereri, wote ni watu ambao wanapenda kufanya runs kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri kukiwa na mpango wa kujaribu kwenda kumkabili hasa mtu fulani, inawezekana pia ikapunguza ufanisi wa kuzuia kiufundi ama kitimu kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo Azam wana threat kwenye maeneo mengi. Wakati unamwangalia sana Fei, usisahau kuna Nado, kuna Sila ambaye naye amefunga magoli ya kutosha msimu huu na hata msimu uliopita.
Kumbuka kuna Sila
Kwa hiyo ni mkakati wa kujaribu kuwazuia kiujumla na sio sana sana kumtarget mtu mmoja, kwa mtazamo wangu mimi.
na pacha ya Sila pamoja na Feisal Salum kwa msimu huu imeonekana kama imekolea hivi.
Yeah, wameunganisha magoli 25 baina yao. Yaani pasi ya mwisho na goli ambayo kila mmoja amempa mwenzake ukijumlisha zimefika 25. Kwa hiyo na kama kuna kitu ambacho Fei pia huwa anajua kukifanya vizuri ni kutengeneza partnership. Msimu uliopita ilikuwa ni partnership ya Fei pamoja na yule aliyeondoka Kipre Junior.
Kipre akaondoka.
Ulikuwa unaiona ile combination. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ambaye ni mzuri pia kwenye kutengeneza mahusiano mazuri ya kiuchezaji na mwenzake kwenye eneo la mbele pale Azam, basi ni Fei. Msimu uliopita ilikuwa ni Kipre, msimu huu ilikuwa ni Sila. Kwa hiyo ni kama mchezaji ambaye ukimwangalia Fei anajua namna ya kuzisoma tabia za kiuchezaji za mwenzie. Anajua mchezaji huyu anahitaji nini, anatakiwa awe wapi na mimi nifanye nini kwa wakati gani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuwa na mchezaji ambaye anaweza kuadapt na wachezaji tofauti tofauti na kuweza kutengeneza pacha tofauti tofauti hasa kwenye maeneo ya ushambuliaji.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.